Katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup kati ya Azam dhidi ya Young Africa ambao unachezwa katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, ni mchezo ambao ni wa historia nyingine kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho walikutana msimu wa 2015 16 na waliweza kukutana hawa watu wawili, bonge moja la mchezo ulikuwa ni mzuri sana, lakini huu ni mchezo mwingine ambao Yanga wapo katika ubora wake mkubwa kweli kweli, mchezo ambao unamkutanisha Nabi pamoja na Karim Ongala. Amekuwa na kiwango bora kweli kweli tangu amechukua kikosi cha Azam FC. Binafsi yangu mimi nafikiri ni mechi nyingine ya kihistoria katika uwanja wa Mkwakwani, na unapozungumzia uwanja wa Mkwakwani unazungumzia uwanja ambao una historia kubwa sana. Kuna wachezaji wakubwa ambao wamecheza pale, kocha msaidizi wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu ya uwepo wa vikosi bora vya Azam pamoja na Young Africa. Napozungumzia vikosi bora nazungumzia wachezaji wazuri, quality ndani ya kikosi cha Yanga na kikosi cha Azam. Napozungumzia ubora alionao kiungo kama Khalid Aucho, kiungo kama Yannick Bangala, mlinzi kama Baka amekuwa na kiwango bora kweli kweli, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto wametengeneza pacha nzuri kweli kweli, lakini pia kwenye fullback kulia na kushoto, ukimuona Juma Shabani, ukimuona Lomalisa, watu wengine sasa hivi wanatamani kumuona zaidi Kibwana Shomari kuliko mchezaji yote katika eneo lile, kwa sababu ya uwezo wake wa kukaba na uwezo wa kuweza kujua wapi ambapo panakuwa sahihi ya kuweza kufanya vizuri. Lakini yote hayo yanakuja kwa sababu ya ubora wa kocha Nasreddine Nabi Mohamed ambaye amefanya Yanga msimu huu kuwa tishio. Kumbuka ametoka katika kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika, lakini pia vile vile umetoka kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia iko very compact, lakini pia ina malengo ya kwenda mbele kwa sababu ya kile ambacho amekifanya. Quality ya Yanga ni kubwa, lakini unapogusia kikosi cha Azam lazima ukubali kwamba Azam FC wana wachezaji wazuri sana, na wachezaji wazuri hao wanakuja kutokana na baadhi ya nyota ambao wamekuwa katika kiwango bora. Unapomzungumzia Idris Ilunga Mbombo, ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora tangu kutoka katika ligi kuu ya MSL, amekuwa na kiwango bora sana, japo hajapata ile current ya kufikia katika piki yake, lakini wachezaji ambao wanatisha kweli kweli ndani ya kiwanja. Ana uwezo wa kudribble, ana skills nyingi mguuni, lakini pia ana uwezo wa kufunga. Prince Dube sio mtu wa ku receive sana kukaa na mpira, lakini mtu ambaye kwenye flanks, kwenye njia, kwenye space amekuwa anafunga mabao mengi, na katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu akicheza dhidi ya Polisi Tanzania amefunga bao 4 peke yake. Maana ni kwamba inakupa picha kwamba umetengeneza kitu kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo Yanga wana kitu cha kujiuliza mbele ya Azam ambao ni kama wamejitengenezea muda sasa mzuri wa kupumzika kuliko Yanga, kwa sababu Yanga wametoka kuchukua ubingwa Mbeya, wamepiga paredi yao mpaka Jangwani, wamesafiri Jumapili na mechi ni Jumatatu, kitu ambacho kinakuwa hakiwezi kutengeneza utimamu wa mwili kwa mchezaji. Binafsi nafikiri wanahitaji kupata time kidogo ya kufanya recovery kwa siku ya Jumapili kabla ya kuingia katika mchezo mwingine siku ya Jumatatu wa finali ya Azam Sports Federation Cup. Lakini huwezi kuzungumzia mchezo wa Azam Sports Federation Cup kati ya Yanga na Azam bila kumzungumzia mchezaji amekuwa na kiwango bora kama Abdul Suleiman Sopu. Amekuwa na kiwango bora sana hasa anapokutana na Young Africa. Kila mmoja anafahamu ubora wake, ni mchezaji pekee ambaye mpaka sasa anaongoza kwa kupiga hat-trick katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup, na anapiga hat-trick mbele ya golikipa bora ambaye tumemshuhudia msimu huu Djigui Diarra katika michuano ya CAF, lakini pia mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Mpaka sasa anaongoza kwa clean sheet nyingi katika msimu huu. Kwa hiyo wana wachezaji wazuri ambao wanaweza kupambana, lakini pia mchezaji kama Ismail Azizi Kada hajacheza karibia takriban mechi 4-5 kutokana na injury, lakini huoni gap katika eneo la winga kwa upande wa Azam. Unamuona Yahya Zayd, unamuona Ayubu Lyanga, unamuona Kipre Junior, wote ni wachezaji ambao wanasubiriana. Kuna watu sasa hivi wamemiss Tepsi Evans, japo wanajua uwezo wake, lakini hapati nafasi ya moja kwa moja kutokana na ubora ambao wako nao katika kikosi hiko. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni mechi nzuri, mechi ambayo inaenda kuamuliwa, lakini sasa Yanga wanaenda kuwakosa nyota. Unapomzungumzia Fiston Mayele, ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora, mchezaji ambaye amechangia mabao 17, yani jumla mabao 21 amechangia katika ligi, akifunga mabao 17 na assist 4 na akitamatisha ligi kwa kuwapa ubingwa Young Africa. Anaenda kukosekana katika mchezo wa fainali dhidi ya Azam, na mchezo ambao unahitaji kuwa na wakati bora. Yeye ndio amekuwa mwamuzi wa kwanza kwenye kikosi cha Yanga. Kwa kama anapokosekana, maanake kuna kitu kigumu ambacho Nabi anapaswa kutengeneza ili timu yake iweze kufanya vizuri. Lakini tunafahamu Clement Mzize ndo ni wa pili.
Katika ile orodha ya wafungaji bora, ukimwacha Simchimba, yeye anafuata, iko nafasi ya pili na magoli 6. Kwa hiyo ndio top scorer mpaka sasa kwa upande wa Yanga kwenye Azam Sports Federation Cup. Lakini kwenye uhalisia ni kwamba yeye peke yake hawezi kutosha. Kuna mechi za maamuzi ambazo inatakiwa zifanyike kwa wachezaji wenye experience kubwa kama kina Fiston Mayele. Kwa binafsi kumkosa Mayele kwa Yanga ni pigo kubwa, lakini pia kumkosa Stephane AZIZ Ki pia ni pigo kubwa. Japo nimemuona Kennedy Musonda yupo, nimemuona Juma Shabani pia yupo, nimemuona Lomalisa pia amesafiri na timu, nimemuona Khalid Aucho pia amesafiri na timu. Kwa hawa ni wachezaji ambao ukiwaunganisha kwa pamoja wanakupa ule ubora, lakini lazima wapate mtu ambaye anaweza kuweza kufinalize mipira ya juu. Kwa kwenye uhalisia ni kwamba Yanga wana changamoto katika eneo la umaliziaji. Of course Stephane AZIZ Ki amekuwa sio mchezaji wa kutumainiwa sana, lakini unapomkosa Mayele hata benchi tu wachezaji wengine wa timu pinzani wanakuwa na wakati mzuri. Kwa mfano kwenye eneo la ulinzi la upande wa Azam FC ambako huwa anasimama Daniel Amoah amekuwa na kiwango bora kweli kweli. Daniel Amoah ni mchezaji ambaye anapenda sana kupambana kwenye fiziki. Kwa hiyo ukiwa huna mtu kama Fiston Mayele ambaye anaweza kukimbia katika maeneo mengi, maana ni kwamba unampa uhuru zaidi wa kufanya build up katika eneo lao. Isa Ndala, James Akaminko, Kenneth Muguna tunajua ana injury, lakini ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora kusaidia timu kuweza kufanya vizuri. Kwa binafsi nafikiri mechi itakuwa ni nzuri, lakini Young Africa wanapaswa kutafuta alternative way ya kuweza kurecover katika eneo la juu ambako anasimama Fiston Mayele. Kwenye timu yoyote unakuwa na striker kama Fiston Mayele afu unamkosa kwenye mechi ya finali, it's obvious lazima iumize. Kwa hiyo hata mpaka sasa Nabi pamoja na Cedric Kaze watakuwa wanaumiza kichwa kati ya Mzize au Musonda, nani aanze kusimama. Lakini binafsi yangu mimi namuona kocha anaenda kusimama na wachezaji wote wawili kwa sababu ya kutengeneza nguvu ili kumpata Fiston Mayele katika eneo lake.